Nyumbani. Ikaenda kule vice versa, nidhamu ikatumiwa na Al Masry. Simba akaona hatakiwi na yeye kuwa na nidhamu afunguke, kwa sababu anaonekana Al Masry amemheshimu, lakini kumbe wao walikuwa na plani hiyo ya kuwafeki tu na waliwahadaa vizuri, na mwisho wa siku walitumia nafasi ambazo walizipata. So Simba aje abiduke sasa, fomu ile aliyokuwa nayo kule ugenini aitumie nyumbani, lakini nidhamu ya kutumia nafasi, nidhamu ya kutumia nafasi, wawe accuracy kweli kweli, nafasi watakazozipata wasio wanakosa. Zikipatikana nafasi tatu, mbili watumie. Zikipatikana mbili, moja lazima itumike, kwa sababu Mwarabu akikupa nafasi tatu ukatumia moja, hatakupa nyingine yoyote. Dakika 60, narudia tena, dakika 60 za mechi hii zitakuwa ziko chini ya Mwarabu. Dakika 15 za kwanza, dakika 15 kabla ya half time, dakika 15 wakirejea second half, na dakika 15 kabla ya mechi kuisha. Hizi ni dakika ambazo atazitumia kwa kudondoka sana.
Simba walifeli wapi hasa kutokuruhusu magoli yao?
Kamera unaiziba hii, ndio hii ya mtanange mkono huo. Ehe.
Simba walifeli wapi?
Simba hawakufeli, ila walishambulia sana, lakini hawakutengeneza nafasi nyingi. Naomba tuelewe.